Yes, alright kabisa, naongea Dazen King Simba wenyekani mzee kung'ata. Yeah. Mzee wa vyede kabisa, mzee wa kusema sikuachi, sikuachi shabiki yangu. Shabiki yangu naikupenda sana kabisa. Na kuachaje kwa mfano, na kuachaje mwanangu, na kuachaje mwanangu sana. Oya we, unavyo comment mwanangu, mimi na enjoy zaidi. Unavyo subscribe na comment, mimi nasema sikuachi shabiki yangu. Sababu si ndo mbea mwenzangu mwanangu, na isiwe ndo mbea mwenzangu, nasema umesema yes, mimi ndo mbea mwenzio. Yes, hapa hapa nakotea umbea heavy kabisa. Mimi Dazen King Simba wenye gani. Naomba subscribe, comment na kulike ili tuende vyede kabisa. Ewe shabiki yangu nasema unanipenda, mimi nasema nakupenda sana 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 sana, kwa sababu wewe unanifanya nisikike sauti na niungurume na Simba nionekane huyu kweli Simba bwana, Simba ni Simba. Kuna watu wanataka kugeza sauti, kuna watu wanataka kugeza eti Dazen ukoje? Atakugeza geza geza sheregereza. Mimi nasema waweza, sababu mimi ndio Simba bwana. Msijue Simba ashindani na mtu yote. Okay, kuna ombea heavy mkuja la leo leo. Online bwana, tunazungumzia nchini Marekani, tunazungumzia msanii mkubwa kabisa aliyefariki dunia anaitwa 2PACK. Najua unajua kabisa kama 2PACK alipigwa risasi tarehe 7 Septemba mwaka 1996. Yes, itakuwa ni kama hivyo yani. 2PACK alipigwa risasi tarehe 7 Septemba 1996. Yes. Nadhani leo wanatambua kwamba alipigwa risasi akiwa amesimama kwenye mataa. Alipigwa risasi nyingi nyingi sana 2PACK ya hatimaye akapoteza maisha. Tarehe hiyo, tarehe 7 alipigwa risasi, tarehe 13 Septemba alifariki dunia 2PACK kabisa. Alifariki dunia mwaka 1996. Bali baada ya siku kama 10 hivi kadhaa 2PACK alifariki dunia. Yes. Kitu kama hicho mwanangu. Kwa hiyo kwa nini nakuletea habari hii ya 2PACK leo? Leo bwana nakuletea habari ya 2PACK kwa sababu msanii P Diddy wa huko Marekani ameshikiliwa kwa sababu ya kuhusishwa au wanasema kuhusishwa au wamekuwa na wasiwasi kwamba yeye ndio alihusika na kifo cha 2PACK. Yaani wamemkamata P Diddy kwa sababu ya kutafuta uthibitisho wa mtu aliyemuua 2PACK. Na ushahidi unaonekana wazi kwamba 2PACK nani P Diddy alimuua 2PACK kwa sababu ya vitu fulani fulani. Yeye alisema kama katumwa hivi. Watu wanasema kwamba alitumwa na mwananchi mmoja wa wapi huko Ghana. Atumwa mwananchi mmoja Ghana na kalipwa pesa nyingi sana, mtonyo wa kutosha, ni mtonyo mwingi sana. Alitumwa na kuthibitishwa hivyo. Watu wengi wamesema P Diddy hawezi kufanya kitu kama hicho, lakini ndivyo inavyosemekana. Mimi sina ukweli 100%. Kwa hiyo kitu ambacho kina happen pale Marekani sasa hivi ni kuhusu P Diddy kusemekana kumuua 2PACK. Je, ni kweli? Watu hawana uhakika, ila wamezungumza tu kwa sababu mpaka sasa hivi P Diddy ameshaingia mahakamani kama mara kadhaa hivi na kushinda kwamba anaonekana yeye hajaua. Yaani P Diddy ameingia mahakamani mara kadhaa na kuonekana hajaua kwa sababu kesi zote anashinda na kuonekana hajaua. Yaani kesi mpaka sasa hivi inaunguruma kwa sababu bado wanamuhisi. Yaani nasema P Diddy ni muhisiwa wa kesi hiyo, na uthibitisho unaosema kwamba P Diddy yeye alitumwa ili aweze kumuua 2PACK. Pia alilipwa mtonyo mrefu sana. Yaani nusu ya utajiri wake ulihusika kwa sababu ya kumuua 2PACK. Yaani nusu ya utajiri wa P Diddy umewezeshwa na kifo cha 2PACK. Yaani kwamba alilipwa pesa nyingi sana ili amweze kumuua 2PACK. Huyo ni P Diddy ambaye mpaka sasa hivi anahisiwa kumuua 2PACK, lakini hakuna uthibitisho kamili kwamba P Diddy ameua kweli. Kitu ambacho mpaka sasa hivi kina happen kwamba hakuna ushahidi kamili kwamba P Diddy kamuua 2PACK kweli. Narudia tena, hakuna uthibitisho kamili kwamba P Diddy kamuua 2PACK, maana kesi zote zinazoenda mahakamani P Diddy anashinda. Yaani kusema kushinda manake bado ushahidi haujakamilika 100%, japo kuna vielelezo vidogo vidogo vinamfunga P Diddy. Kuna vielelezo vidogo vidogo vinamfunga P Diddy, anaonekana kama kweli aliua, lakini kwa uthibitisho kamili mpaka sasa hivi hatuna kwamba P Diddy amehusika kweli. Kwa hiyo sasa hivi tunasema P Diddy ni muhisiwa tu, yani anahisiwa kwamba kamuua 2PACK. Jamani, kuna ukweli hili? Hapana, hapana, mimi siwezi kukubali kwa sababu mambo ya binadamu. Lakini pia kwenye mtonyo mwangu kuna mambo mengi, unaweza kulipa mtonyo ikakujuta kweli umefanya jambo baya. Kwa hiyo msanii P Diddy aisiwa yeye ndio aliyemuua 2PACK Septemba mwaka 1996. Alikufa baada ya siku kama 6 hivi au 7. Unaelewa eh? Yaani baada ya kama siku 6 7 hivi alikufa bwana mwanetu mwenyewe kabisa. Tarehe 13 ndio siku ambayo 2PACK alituacha kabisa na kutuaga kabisa. Yaani alikufa siku hiyo tarehe 13, ambayo siku hiyo ambayo ulikuwa mji wa Marekani wote ulizizima, ulikaa kimya. Na wale ambao watu walikuwa hawampendi kwa kwao ilikuwa furaha sana, kwa sababu kama mtu umpendi afu akifa unakuwa una enjoy. Okay, tarehe 13 Septemba 2PACK alituacha 1996, alituaga dunia kabisa na kutuaga. Yani tunasema kwamba siku hiyo ilikuwa bye bye, hatuwezi kumuona tena 2PACK, hatuwezi kuona flow zake, hatuwezi kuona swaga zake. Najua alituacha vitu vingi sana vya kuvaa vidaleki pembeni, kuwa na upala fulani hivi, msanii ambaye alitoboa pua. Ah, yes, ya mgode mgode. Nadhani unaona wasanii wengi wa Tanzania sasa hivi wanatoboa pua. Hiyo bwana ni swaga za 2PACK. 2PACK nilifanya watu wavae vitambaa pembeni. Yes, akivaa kitambaa pembeni. 2PACK alifanya watu wanyoe vipara kwa wingi sana. Yani jamaa alikuwa anavaa cheni kwenye upande mmoja. Yaani kuzungumzia msanii ambaye alikuwa anavaa cheni kwa upande mmoja, tunamzungumzia 2PACK. Yaani alikuwa Mnyamwezi kiufupi. Msanii ambaye alikuwa na muonekano wa kunyoa kipara, ana kipini puani, pia ana eleni masikioni, pia alikuwa anapenda kuvaa daleki upande mmoja. Ni msanii ambaye alikuwa akiimba hip hop, anaimba masuala ya siasa. Yaani alikuwa anapinga vikali kabisa kuteswa mtu mweusi nchini Marekani. Yaani yeye alikuwa anapinga vikali kwenye ngoma zake, pia hata kwenye kuonyesha siasa, kwa sababu hata mamake mzazi Mama 2PACK alikuwa yeye na yeye anapinga vikali na alipambania sana watu weusi nchini Marekani. Nadhani hilo tunatambua. Na hii ni sababu kubwa ya 2PACK kupigwa risasi, si umeelewa? Yaani na hii ni sababu kubwa ya 2PACK kupigwa risasi kwa sababu mama yake pia alikuwa mtu ambaye anapambania kutengwa mtu mweusi, kutonyanyaswa mtu mweusi. Pia 2PACK nako akaingia huko huko kwamba kutetea kile kitu ambacho mama yake anakipenda, yani kutetea wanyonge, kitu ambacho nchini Marekani ulikuwa na utenganifu wa watu weupe na weusi, yani wanasema kunyanyasana, wananyanyasana, yani kumnyanyapaa mtu ambaye mweusi, wanasema sisi nyani bwana. Da, sio poa. Si unajua tena inauma sana. Na nadhani unajua kama Marekani kuna watu weusi wengi sana, wanangu weusi wapo wengi sana pale Marekani. Yes. Na mapambano kwa muda mrefu sana ilisababisha hadi baba yake 2PACK kuiaga dunia. Tunajua walipambana sana sana. Mwisho wa siku akabaki mama kupambania kwamba mtu mweusi asidharaulike, mtu mweusi aheshimiwe, mtu mweusi anaweza kugombea urais, mtu mweusi anafanya chochote nchini Marekani. Unanielewa? Watu walipambania haki yao, yakiwemo na mamake 2PACK. Na 2PACK naye kumuona mama alipambana sana na mzee alikuwa anapambana sana, na yeye 2PACK aliingia humo humo kwenye jopo la kupambania mama yake, kumpambania mama yake kwamba anachofanya mama yake ni bora. Na 2PACK okay, aliingia moyoni zaidi na kuachia ngoma nyingi sana za kumtetea mtu mweusi. Aliachia ngoma nyingi sana za kumtetea mtu mweusi. Mtu mweusi alikuwa haheshimiwi nchini Marekani. Lakini sasa hivi kidogo tunaona kwamba tunaishi nao wazungu na pia hata nyumbani kwetu wanakuja Tanzania. Na yani tunaishi katika usawa kabisa. Kwa hiyo tuna majonzi na kusema da, Mwenyezi Mungu amlaze pema 2PACK kwa sababu ni msanii nguli kabisa, msanii ambaye alitupambania watu weusi. Tuseme kwamba da, ni kitu ambacho tunawishi tunakikumbuka, kwa sababu mtu yote alikupambania wewe mtu mweusi hata kama moja kama Marekani, yani kitu kikubwa sana. Yani anapenda sana watu weusi, kwamba 2PACK ni mmoja wao ambaye mtu ambaye alipambania, na ngoma zake kusikiza ngoma nyingi sana aliimba kuhusu watu weusi, mapambano yao kwamba tuna haki, tunahitaji sisi tuishi katika usawa na Wamarekani. Umeelewa? Yes, yes, yes kabisa. Ya, tunatambua sasa, iandike hiyo kwamba mwaka 1996 tarehe 7, umeelewa, Septemba, 2PACK alipigwa risasi nchini Marekani akiwa katika mataa. Yes. Walikuwa katika mataa, watu wakapiga risasi kwenye gari nyingi nyingi, yani upande ambao alikaa yeye 2PACK ilipigwa risasi nyingi sana na kumfanya 2PACK akimbizwa hospitali.
Tarehe 13 Septemba mwaka 1996 2PACK alifariki dunia kabisa. Yani siku hiyo ndio ilikuwa siku ambayo tunamwaga 2PACK, yani ambayo ilifanya watu weusi wengi watoe machozi, watu weusi wengi sana kulia. Yes, RIP 2PACK, tunakupenda sana. Na wewe shabiki yangu, mimi napita na wewe Dazen King Simba wa Nyikani, mimi nakupenda sana. Habari moto moto za hapa hapa atakuletea bwana hivi kabisa. Leo bwana nimeamua kufunguka vilivyo kabisa kuhusu 2PACK. Oya 2PACK ndio kumfunua vilivyo zaidi siku nyingine. Leo nimepiga mbichi mbichi, yani nimepiga za juu juu ili tuweze kupata ladha. Kwa siku nyingine nitakuletea habari kamili, maisha yake yalikuwaje, mpaka aso zake za kutetea mtu mweusi zilikuwaje mpaka leo hii. Na sababu kama mtu ambaye alipambania Waswahili au watu weusi kuishi Marekani katika usawa kabisa. Yes, mimi Dazen King Simba wa Nyikani nang'ata na kupuliza. Yes, mimi nasema asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana wewe shabiki yangu. Asante sana wewe mpenzi wangu ambaye unapenda kunisikiliza na kucomment hapo chini. Basi fanya kama subscribe na comment na kulike ili mambo yote yawe vyema kabisa. Na